Ulishawahi kupokea ofa kutoka Simba katika kipindi hicho ambacho Ahly wapo Mamelodi Pyramids?
Ah, Simba pana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, katika safari yetu ya hapa Cairo, Misri, ambapo tumekuja kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, tumeamua kumtembelea aliyewahi kuwa mchezaji wa Young Africans Fiston Mayele ambaye hivi sasa anakipiga katika timu ya Pyramid FC ya hapa nchini Misri. Yuko hapa, amesajiliwa msimu huu. Karibu tuzungumze naye maisha mapya kwenye timu hii ya Misri hapa, lakini ni tofauti na kule ambako alishawahi kucheza. Ni mara yake ya kwanza anacheza Uarabuni. Atuambie namna ambavyo anajisikia kuwa hapa, marafiki zake wapi ambao anawasiliana nao kwa muda mrefu, lakini tutazungumza vingi zaidi vya kimichezo. Bila shaka unamjua, aliwahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, MVP, lakini ameitumikia Young Africans kwa misimu miwili. Ni nyota ambaye anatokea katika taifa la Kongo na kwenye AFCON pia tutagusia huko. Niko sambamba na Jackie Kivoice, jina langu ni Zaina Mohamed. Fiston, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Maisha mazuri ndugu yangu.
Ah, namshukuru Mungu.
Kwanza ni shukuru kwa kutukaribisha hapa sehemu ambapo upo na kutupa nafasi hii, tunashukuru sana.
Mimi nimeishi Tanzania, yani Watanzania wakija hapa Misri, kama mtu ana jambo anataka nini, mimi naweza kumsaidia.
Vipi ukitazama hali ya Misri na Tanzania kwanza nje ya football?
Kimpira unajua tukiende kwenye mpira wetu wa Afrika, ukichukua Misri, ligi ya Misri ndio ligi ya kwanza Afrika. Na mimi nilikuwa najiuliza kwa nini ligi ya kwanza Afrika ni ya Misri. Na nimekuja hapa nimepata sasa majibu. Majibu ambayo nimepata ni ligi nzuri sana, kuna ushindani mkubwa sana. Na timu ambayo ipo, yani timu nyingi nzuri, na kwenye ligi yao wameweka pesa nyingi sana. Ndio maana kuna ushindani mkubwa sana. Na mechi ukiende uwanjani sio kama unaenda na matokeo mfukoni. Sasa unajua leo hata iweje tutashinda. Sasa huku unaenda hauna matokeo, unaenda utafuta matokeo uwanjani. Unaona ule ushindani ule. Yaani nikichukua Misri na Tanzania kuna tofauti ya ligi kwa sababu kuna ushindani mkubwa sana hapa kuliko Tanzania. Yeah.
Mara baada ya kusajiliwa katika timu ya Pyramid FC, mapokezi yalikuwaje kwa wachezaji wenzio, viongozi, lakini pia na ukanda huu wote na kwa mashabiki?
Pyramid, wachezaji, viongozi, bench la ufundi wote walinipokea vizuri. Unajua ni Pyramid ni timu ambayo haina mashabiki.
Yes.
Haina mashabiki, lakini pressure inakuwa kwa viongozi. Na tangu Pyramid ilianza hawajawahi kuchukua kombe lolote. Yani msimu president wa timu ameweka hela nyingi sana, ndio maana amesajili wachezaji wazuri wakubwa, ndio ya waweze kufanikiwe malengo ya timu. Na mimi nimefika Pyramid, wamenipokelea vizuri, na walikuwa wanatafuta striker ambayo mtu ambayo anaweza kusaidia timu. Na nimefika, nilikuwa najisikia, nilikuwa najiona kama niko Tanzania, na kitu ambacho kilikuwa ananipa shida hata sasa hivi ni lugha. Unajua hapa wao Kiingereza ni kidogo sana, na mimi Kiingereza kinanisumbua. Mimi French, Kifaransa, sasa wao wanaongea Arab. Yeah, Arabic ndio shida ambayo nilikutana nayo na sasa hivi bado ninayo. Na unajua mimi ni Mkongomani na hizi Arabic sijui, lakini najitahidi kidogo kidogo na niongee na watu kwa sababu mimi mtu wa furaha, na wao wenyewe wakaona kwamba mchezaji huyu shosho shosho yeah.
Yes.
Sasa na hapo na wao wakaona tumesajili mchezaji ambayo anaweza kutusaidia. Yani wamenipokea vizuri. Mimi nilikuwa muda ambao nilipata offer ya Pyramid, Kwa sababu ni mara kwanza mimi kwa kucheza nini Warabuni. Yani nilikuwa na mashaka, nilikuwa nakataa, nilikataa kwanza. Nilimwambia Yasmina kwamba Warabuni hapana. Bora niende nini Mamelodi, kwa sababu Mamelodi walikuwa wananitaka.
Mamelodi pia walikuwa na
Yeah. Sasa nikaangalia Mamelodi bado wana striker wao nini, amecheza mechi nyingi, yani nikaangalia sasa Pyramid bado hawana striker. Na nikaangalia tena upande wa Al Ahly na wao walikuwa wananitaka.
Al Ahly hao.
Yeah, Al Ahly walikuwa wananitaka. Sasa Al Ahly bwana, weekend pale utawaonesha nini? Wao ndio mabingwa wa Afrika, kila kitu wana hela, wana makombe, wana kila kitu. Yani hauna na kitu ambacho sasa nilichagua Pyramid ya kwamba kwa sababu ni timu ambayo Pyramid wana pesa na hawajawahi kuchukua kombe lolote. Sasa nikifike Mwenyezi Mungu akisaidia nikichukue kombe na Pyramid ni historic, nafanyaje?
Inaingia.
Yeah. Kwa hiyo ni timu ambayo hatuna pressure kwa sababu hatuna mashabiki na pressure iko kwa viongozi. Pressure ni kwa viongozi, lakini walinipokea vizuri. Niko kama niko Tanzania naishi vizuri.
Ilikuwaje rahisi wewe kukataa Ahly Mamelodi? Na Ahly anajulikana ukubwa wake na ubora wake Afrika. Mamelodi pia tunajua alivyo kigogo pale South Africa. Ilikuwaje kuzipangua hizi ofa rahisi, au Pyramid alikuja na dau kubwa kidogo?
Wote walikuja na dau kubwa, wote watatu. Na unajua mimi kwa msimu mzuri nilifanya msimu uliopita, nilitakiwa kusani Al Ahly, Mamelodi, unaelewa. Sasa mimi nimeangalia upande wangu mimi kama mchezaji, unaelewa, kwa sababu pesa ipo na tuna nguvu ya kuitafuta, unasikia. Na Al Ahly kulikuwa Mkongo wa Binene. Yeah, alikuwa hapo, nilimpigia simu nikamuuliza vipi nini, nikaongea naye, lakini nikaona na wao wana mambo mengi. Wana mambo mengi, bora niangalie wapi, niangalie nini Pyramid. Na Mamelodi niwe ukweli Mamelodi kwa sababu niliwaona walikuwa na striker wao, sijui kama anaitwa Shaolina.
Yes.
Yeah, alifanya msimu mzuri na mimi siwezi kwenda pale tuanze kugawana mechi. Leo Fiston anacheza.
Mechi.
Tuanze kugawana mechi. Leo unacheza, kesho nikaa, unaelewa.
Kesho ucheze.
Nikasema bora niende sehemu ambayo nimeangalia hapa nimekuta wastrika wengine wapo wazuri, lakini sio level kama, unaelewa. Ndio maana nikaangalia muziki wao ulikuwa mkubwa zaidi, nasema bora niende nitulie hapa Misri.
Mayele, tuambie sasa, mara baada ya kufika kwenye timu mapokezi umeyaona, lakini target za president zilivyo, umesema timu ambayo haina mashabiki wengi, ina maana pressure kutoka kwa fans hakuna, ni kwa viongozi, malengo yenu na kuhakikisha kwamba Pyramids inakuwa na vikombe vingi pengine msimu huu au hata ujao.
Ya kwanza mimi kama mimi nimesajiliwa Pyramid ni kwanza kusaidia timu, kwa sababu nimekuta timu ina wachezaji wazuri sana, alafu ni wachezaji wakubwa. National team ya Misri wapo hata 6-7. Yani tukifike muda wa kwenda national team, yani timu wachezaji ambao wanakuwa wanabaki kufanya mazoezi wanaweza kuwa hata wa 6 au wote wanaenda national team, kwa sababu kuna wachezaji wa Morocco wapo wawili na sijui kama 6 wa Misri, kuna Burkina Faso naye anaenda, kuna Mkongomani naye anaenda, unaelewa. Yani ni timu ambayo tuna wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kwanza ni kusaidia timu, kwa sababu timu wana pesa nyingi na tunatakiwa kuchukua kombe lolote, kwa sababu president mwenyewe amesema mimi nataka kombe lolote, liwe kombe la ligi ya Misri, klabu bingwa au nini FA ya hapa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwanza tunapambana kwa hilo. Na leo mazoezi nilikuwa na ule mchezaji wetu wa Morocco, kanyambia msimu uliopita walianza ligi wamecheza mechi 5, walikuwa na pointi 5.
Yeah.
Yeah.
Kila mechi alama moja.
Yani kila mechi wana Wana draw, wana draw. Sasa msimu tumecheza mechi, tulicheza juzi, yeah, tumecheza mechi 4. Tume draw mechi moja na Zamalek. Hii yote tumeshinda.
Wagumu.
Wagumu ni wazuri. Kwa hiyo inaonesha msimu mzuri kwetu na Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafikisha malengo ya timu. Sasa mimi kama mimi nina malengo yangu, nina target ambayo nimeweka ya kwamba msimu wangu wa kwanza huu lazima nifikishe mabao hivi.
Yes.
Unaelewa? Kwa hiyo na unajua nimefika nilipata matatizo, likizo, nije huku, wachezaji wapya, timu mpya, lugha inasumbua kidogo, Arabic nini, unaelewa? Yani hatujakuwa na ule kule muungano, ule muungano wa kwamba wanajua Fiston anapenda kukimbia hivi, anapenda kuja kucheza kama midfield au ana speed ya kwenda.
Muungano mzuri.
Yani vile vitu vyote tungaa tunavitafuta. Sasa unajua mpira wa leo ni statistic, unaelewa? Na hata hivi tunatafuta vile vitu, lazima unafunga, unaelewa? Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimecheza mechi 4 ya ligi. Mechi ya kwanza ya Zamalek nilianza, na mechi ya pili nilianzia bench, mechi ya tatu nikaanzia tena bench. Ya tatu nilianza nikafunga, na ya juzi nilianza tena, tumeshinda tena moja. Na hapa tunacheza Ijumaa, tutasafiri Alhamisi tunaenda kucheza na El Masry. Kwa hiyo mimi kama mimi nina target ya kwangu, nimeelekea kwamba msimu wangu wa kwanza huu natakiwa kufanya nifikishe mabao zizidi 10, ya ndio target yangu.
Zizidi 10 au zisizidi? Zizidi 10, yes. Magoli na assist.
Na magoli kwanza izidi 10, ya sisi itafuata baadaye.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye mechi ambazo umecheza umefanikiwa kufunga na watu walitetema bana.
Yeah, Waarabu
Watanzania walifurahi.
Yeah.
Alifanikiwa kufunga na kwenye mchezo ambao alipata nafasi ya kuanza na akawa man of the match, na hii ndio tuzo ambayo alipewa Fiston Mayele kama man of the match. Tunaitazama hapo 2023-24 Nile Development Man of the Match alikuwa Fiston Mayele. Hii ni tuzo ambayo alikabidhiwa. Umepanga uzikusanye ngapi hizi Mayele?
Hizi mechi zipo nyingi, tazichukua chukua hizi.
Mechi zipo. Eh? Utazichukua?
Lazima.
Zitakuwa nyingi.
Unajua ni kifunguka tu vizuri, tazichukua nyingi.
Watu walitetema. Na ilikuwa ni style ambayo tumeizoea Young Africans. Mpango kuiendeleza kila timu ili watu wasisahau saimbo yako.
Ni kuendelea kila timu. Unajua
Not a new level.
hata timu ya taifa ya Kongo, yani nimetoa ile style ya zamani, nimekuja na ya kwangu na watu wanafurahi. Yani sehemu yote itaenda, sijui kama wapi, itaendelea vile vile kutetema, na wao wenyewe wanapenda ile style. Hata mazoezini, ase bwana funga bwana, tunataka tuteteme, unaelewa. Na wao walikuwa wanapata muda wa kuangalia ligi ya Tanzania, na walipata muda wa kuangalia video zangu jinsi ambao nacheza nikifunga na nashangiliaje, yani wanajua. Na kwa hiyo
Wanafurahi na huku.
wanafurahi, na huko Waarabu na wao wanapenda kutetema.
Mayele, ukiachana na namna ambavyo umefika hapa, ushindani kwenye kikosi ukoje? Hasa kwenye nafasi yako.
Ushindani ni mkubwa sana. Nimetokea kukuambia hapa kwa sababu tuna wachezaji wakubwa. Na unajua captain wetu ni mchezaji ambayo ni sasa hivi ameshakuwa mkubwa, ni midfield. Yani mchezaji mzuri sana Abdalla, mchezaji mzuri, amecheza national team ya Misri miaka mingi sana. Yani kuna watu wengi wanamjua, wanamfahamu. Na nafasi yangu tuna striker Dodo, yeye ni mtu wa hapa Misri, na kuna Lakai, yeye ni mtu wa South Africa.
Yeah. Na mimi tuko watatu, yani ushindani mkubwa sana. Yani ukipata na chance ya kwanza mechi unatakiwa kuonyesha vitu vizuri, kwa sababu najua ukitoka mwingine akiingia atapambana kama wewe.
Inaonyesha. Kelele zilikuwa nyingi sana kwa baadhi ya watu ambao wanakufahamu. MAYELE anzi anaanzia benchi. Ile ulikuwa unaipokeaje?
Yeah, mimi kama mchezaji ni kawaida, kwa sababu najua kulikuwa kipindi ambacho pale nilikuwa Yanga nilifanya mechi, nilicheza mechi sijui kama 4 5 hivi sijafunga, na kelele ilikuwa nyingi, na Yasha kwanza kutoka starehe nyingi nini kelele, unajua Watanzania wanaongea sana.
Yes.
Kwa hiyo na nazipokea kawaida, na ndio vitu ambavyo vinanipush. Nikiangalia comment, watu wana comment, mtu anaposti, oh, bwana huku ukishinda rudi, au upate nafasi ya kucheza, akurudi hapana.
Uko tayari kurudi?
Sasa hivi hapana.
Wanaotegemea utarudi Yanga haiwezekani. Kwa sasa
Hamna. Hamna bana, ni maisha mapya.
maisha mapya.
Natakia na mimi kutengeneza CV yangu hapa, kwa sababu ninacheza timu nzuri na pesa.
Yes. Urudi.
Natakia nipambane, kwa sababu nyuma yangu nina familia, nina watoto na mke, unajua, na baba na mama wote wapo. Kuna vitu vingi vya kufanya na nimepata chance ya kuja kusani hapa kucheza, yani natakiwa kupambana. Ile kelele zote ndio kelele ambazo zinanipush niendelee kufanya vizuri.
Yes. Uliingia Insta Live. Bana wewe, mbona kama muda kidogo Fisto ukazungumza kweli?
Lini? Mbona sijakumbuka.
Ah bana, uliingia Insta Live ukazungumza sana. Tena wakati ushapewa hii tuzo. Bana ulizungumza. Ulishuka nao.
Niliongea nini?
Ulienda kuzungumza namna ambavyo watu wanazungumza, pati nafasi, uchezi, si nini. Kwa nini uliamua kufanya vile?
Unajua kuna vitu vingine na wewe mchezaji unatakiwa kuvijibu.
Yes.
Kuna na vingine unaangalia tu hivi, nikaa kimya. Kwa sababu na mimi ni binadamu, nina damu, nina, unaelewa?
Yes, kweli.
Kwa sababu kelele ilikuwa nyingi sana. Sometimes inaanza kunipanda na kichwani.
Yeah, kweli.
Anzi achezi, hata kwa kama wachezaji wengine walienda, sijui kama Morocco wamerudi, unaelewa ya. Na mimi sipendi kuingia kwa vile vitu.
Yes.
Na mechi ambayo nilifunga nikapewa na hii ni kwa sababu kulikuwa kiongozi mmoja aliongea Dodoma.
Posti sana.
Najua hii itamfikia, siwezi kumtaja hapa. Na akisikia hii nani atasema, kumbe MAYELE anajua kweli. Azam alienda kucheza na Dodoma Jiji Dodoma. Baada ya mechi kuna kiongozi mmoja kamfuata kiongozi wa Azam, akasema, bwana kule hafungi, atarudi hapa. Sasa na mimi nina watu ambao wananipenda na mimi, kanipigia simu kaniambia 1 2 3, nikamwambia sawa, tamjibu kesho. Kesho nina mechi tafunga. Na kesho nikafunga, kasi siwezi kumtaja, lakini nikafanya live nikaongea, ile ujumbe ulimfikia, na leo naongea hivi itamfikia tena. Sasa kumbe jamaa kajua kweli.
Kumbe unafuatilia.
Yeah, njoo hivyo.
Uliandika baada ya kundi kupangwa ya Champions League ukasema
Kila mtu apambane na hali yake.
kila mtu apambane na hali yake. Kwa nini ilikuwa vile? Pengine kundi lenu labda lilivyo au makundi yamekuwa surprised kwako?
Sio surprise. Unajua ukiingia group stage ya club bingwa hawezi kutana na timu ndogo ndogo.
Yes, kweli.
Lazima ukutane na wazoefu kwenye club bingwa. Unajua kwa sababu kulikuwa watu walikuwa na wengine wananitumia message Insta, tunataka tukutane na wewe, Yanga ikutane na Pyramid. Mimi nilikuwa nawaambia hamna, ni draw itafanyika, sio mimi tapanga.
So
Ikipango ya kusema Yanga ikutane na Pyramid, alhamdulillah. Kama hatukutane na Yanga, alhamdulillah. Unaelewa. Sasa nikaona tumepangwa na MAMELODI, Mazembe, Nikafurahi tena nimekutana na Mazembe, tenda Lubumbashi, tamuona baba, mama, familia, marafiki na tafurahi.
Mazembe tena wale wale nyumbani.
Na niliangalia na mimi makundi ya watu wengine, nikasema kila mtu apambane na hali yake.
Makundi kama ya nani?
Kama ya nani?
Kundi la nani uliliangalia MAYELE?
La Simba, sijui kama na nani?
Simba ana Wydad, ana ASEC na wale wa Botswana.
Simba, Wydad, kuna wananchi na wao wana Al Ahly, wana sijui kama ni au wengine sijui.
Wananchi Young Africans. Wana Belouizdad, Ahly.
Nikasema kila mtu apambane na hali yake. Na mimi napambana na hali yangu huku. Na wao wapambane na hali yao.
Wote wananchi.
What?
MAYELE, comment unapitiaga kwenye page ya Pyramid, comment za Watanzania?
Page ya Pyramid. Unajua mimi hata mimi kwenye page yangu siingiake kwenye comment ya. Ni nice kwa na simu hivi nikione mtu ambayo mimi namjua rafiki ana comment, njoo na hizi nabonyeza pale juu naingia ame comment ni namjibu. Lakini nichukue simu yangu nianze kuangalia comment za watu, hapana. Hamna.
Watu waga wana comment kule.
Tapata dhambi tu.
Amrudisheni MAYELE yetu kama mmemchoka. Mbona anzi? Mbona kwenye picha hii kakaa Juma? Mbona hivi?
Watu wa Pyramid wanakuwa wananiambia wanza kuangalia kwenye comment kuna kelele huku nini, kwa sababu wanasema kuna watu wengine wanaandika Kiswahili, wengine wanaandika Kiingereza, na wao Kiingereza wanaelewa. Nikasema ni watu ambao wananipenda, niliishi nao, tulifurahi pamoja, ndio maana wanataka wanione nacheza, wanione nafanikiwa, ndio maana sometimes wanaleta kelele kwenye comment.
Mama alitetema. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulivyoiona ile video ulijisikiaje?
Nilifurahi sana. Na mimi nikasema mama kanimisi.
Mama amekumisi.
Mama alinimisi. So nikaona mama alitetema, nilifurahi na mimi mwenyewe nilipost kwa sababu unajua wachezaji wamepita wengi sana Tanzania, unaelewa.
Tanzania kweli.
Na wachezaji tena wazuri sana, wengine kuliko mimi, wapo Tanzania. Na kama unaona Mama Samia anafanya style ya kwangu, yani kwanza ni upendo, na nilifurahi sana, nilipokea vizuri sana. Sasa kumbe bado niko kati ya mioyo ya Watanzania.
Kwenye Champions League ni mechi za makundi ambako ni ushindani ni mkubwa. Ulifanya vizuri ukiwa na Young Africans kwenye shirikisho mpaka fainali. Huku malengo yako ni nini hasa na klabu nayo inataka nini?
Klabu inataka twende mbali sana kwa sababu ni mara ya kwanza Pyramid kuingia kwenye group stage ya klabu bingwa. Pyramid wao walikuwa wanacheza shirikisho, wanaingia group stage, wanaingia robo final nini, wanatolewa. Sasa kwa mara ya kwanza tumeingia klabu bingwa, yani timu wanataka twende mbali zaidi. Na mimi kama mimi, msimu uliopita nilikuwa top scorer wa shirikisho, yani msimu lazima niweke tena target yangu juu kabisa, ndio itanipush tena nipambane tena sana, na najua ushindani utakuwa mkubwa sana kwa sababu kuna wachezaji wazuri, kuna timu nzuri sana kwenye klabu bingwa. Najua tutapambana na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tatimiza malengo yangu.
Nini ambacho huwa unazungumza sana na wachezaji wenzio ambao upo nao kwenye timu moja na wao wakikuona kama mtu ambaye umecheza fainali na una medali ya CAF?
Ya, kuna wananiheshimu kwa sababu wanajua na nina kitu ambacho na wao sometimes hawana, unaelewa. Na unajua kwenye klabu bingwa au shirikisho sometimes timu za Waarabu zinatakiwa kuwa na wachezaji wa Afrika, sisi watu weusi, kwa sababu unajua mimi nimecheza Klabu bingwa AS Vita, nimecheza miaka sijui kama mitatu, sijui kama miwili, nimekuja nimecheza Tanzania Yanga, nimecheza shirikisho. Kwa hiyo nina vitu ambavyo navijua vya ile mashindano ya kimataifa. Yeah. Na mimi vitu ambavyo navijua na mimi nawasaidia. Na mimi nawasaidia kwa sababu tukienda kwa mfano tuende kucheza na Mazembe. Mimi ni mtu wa Lubumbashi, najua Mazembe, tawaambia hivi tunaenda hivi 1 2 3. Nikije Tanzania, tawaambia bwana tumekuja Tanzania 1 2 3. Tukiende Nigeria, kwa sababu nilienda kucheza Nigeria na Yanga, najua tukifika hapa lazima, yani timu inatakiwa kuwa na watu ambao unaweza unawasaidia uwanjani na nje ya uwanja. Yeah, kwa sababu mimi Yanga kulikuwa kipindi ambacho nje ya uwanja nilikuwa na vitu ambavyo na mimi nilikuwa nasaidia timu na wao wenyewe wanajua. Wanajua mimi tuko kwenye change room hivi kabla ya mechi, tambia bwana mimi leo na magoli yangu mawili. Bakari, Baka, Dickson mpambane nyuma. Diarra leo nakumbuka mechi ya Nigeria.
Yes.
Tumetoka kufungwa dabi 2, tumeenda kucheza robo final Nigeria. Nilimwambia Diarra, nilimwambia leo kama uruhusu goli tunashinda hapa kwa sababu nitafunga. Na nikaingia nikafunga. Na ile ilikuwa na motivate wachezaji wengine. Unaelewa, ilikuwa ujamaa huyu akisema hivi, leo kitawaka. Kweli.
Leo kitawaka.
Na mimi naweza kuongea hivyo. Na
Waga nini ile kusema hivyo?
Unajua mechi zingine mimi nakuwa naisikia. Mimi yani mechi ambayo mimi nitafunga na nitajisikia leo nafunga. Na hizi nalala naamka hivi leo nimeamka vizuri.
Mayele, kumbukumbu zangu zinaniambia kabisa, nahisi sitakuwa sijakosea. Umecheza misimu miwili Young Africans, hukuwahi kupewa kadi ya njano.
Mimi tangu nimeanza mpira sijawahi kupewa kadi ya njano. Yeah.
Tangu umeanza mpira.
Mimi sichezi harafu.
Siri ni nini mbali na kwamba nafasi yako unaocheza?
Mimi kwanza sifuate refa. Silalamike kwa refa na Silalamike kwa refa na sicheze harafu mimi.
chochote.
Mimi walikuwa wananichezea mimi rafu. Unaelewa? Na naomba Mungu nimalize mpira wangu sijawahi kupewa.
Nzuri.
Yeah.
Maana nimekumbuka nikasema pengine ni utaratibu unajiwekea.
Sio
kwamba unatamani iwe hivyo mpaka hivi sasa.
Yeah, natamani mpaka nimalize mpira. Mpaka nimalize mpira.
Mayele, pengine ni tukio gani zuri unalikumbuka wakati unaitumikia Young Africans? Tukio zuri, moment nzuri bora kwako?
Nyingi sana.
Moja ambayo ni the best.
Nyingi sana. Msimu wa kwanza ni mechi ya Azam. Ili nilifunga acrobatic.
Yes.
Kwa sababu ile Chamazi, kwa sababu ni mechi ambayo nilicheza na injury, nilikuwa naumwa, nimefanya siku mbili sijafanya mazoezi, unaelewa. Na nikacheza ile mechi nikafunga. Baada ya kufunga ile goli la pili, Nabi kafanya sabu nikatoka. Na msimu wa pili ni kufunga goli, ni kupeleka timu yangu finali ya CAF.
Yes.
Pale mechi ya Marumo Gallants na kufunga goli la finali. Na baada ya mechi ya South Africa kwenye change room nilimwambia Babu Kaju na Faridi, niliwaambia bwana, ndio muda wa kufurahi huu, kwa sababu haiwezi kutokea miaka yote unacheza finali. Tumecheza mpira mzuri na tumeshinda ugenini, tumepeleka timu finali ya CAF, yani tunatakiwa kufurahi. Tukacheza kwenye change room, tukika mziki nini paka hoteli, kwa sababu unajua mpira una mambo mengi, inaweza kutokea hata mara moja, na kuna wachezaji wengi sana Afrika hawajawahi kucheza finali. Wapo wengi hawaja, na sisi tulipata ile bahati ya kucheza finali. Ndio moment nzuri kwangu mimi. Na kila mtu ana moment yake kwamba Mayele pale alikuwa Yanga, mimi namkumbuka